Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Bana, mimi nikwambie tu, kuna maneno mtu unaweza ukayaongea, yale maneno ukayaona ni very simple sana, lakini ukweli I don't know kama kuna ukweli kwamba 95% of Kenyan TikTokers will be gone kutokana na yale NYAKO ambayo ameweza kuyazungumza kwamba wewe shangilia hivi, shangilia hivi, lakini mwisho wa siku kumbuka unaweza ukapotea. Story imekuja kuibuka ama kuzungumzwa baada ya kifo cha Brian Chira, ambapo baadhi ya watu wakidai kwamba Brian Chira aliweza kutolewa kafara kwa sababu kutokana na muonekano wake jinsi alivyo, yani kichwa kilivyopasuliwa wakati amefariki, watu wanasema lile sio gari lililomgonga. Kama ingekuwa ni gari basi ingejulikana kabisa ni gari ndio imemgonga, sababu ingesambaratika kichwa chake, lakini kichwa chake kama kimetobolewa tobolewa. So watu wengine wakahusisha, oh, aliuawa, wengine si hivi. Maneno ni mengi sana, lakini mimi nikasema kubwa zaidi sitaki kulizungumzia hilo la Brian Chira. Brian Chira amesha rest na tumwache arrest in peace, yani tusimzungumzie sana. Unajua mtu akishakufa bwana, mpe nafasi, maana Mungu anajua nini kilitendeka wakati ule, kwa sababu hakuna ushahidi ambao unaonyesha kwamba ni hiki ama ni hiki. Ile gari iliyomgonga inasemekana ilikimbia, na hapo hakuna hata CCTV, so we don't know what happened, but what we believe is that Brian Chira alikufa kwa accident. So tunachozungumzia ni kuhusiana, je, wale watu wote waliopo katika TikTok, kuna viongozi wa dini, kuna viongozi wa serikali, kuna viongozi wa familia, kwamba 95% of all Kenyans TikTokers will be gone. Yani hawatakuwa, watapotezwa na shetani yani. Mimi maneno yangu huwa ni mengi sana, nataka tutazame hii video ya NYAKO, alafu wewe mwenyewe uweke comment yako hapo kwanza.
95% of TikTok is gone. Because they are there clapping. Oh, yes. Hey, Satan is going to come in form of money. Satan is going to come in form of everything on TikTok. And we will cheer Satan and say, welcome, you are the best. I promise you. I promise you, you will live to tell me this one day. NYAKO alisema, 95% of Kenyan souls are going to be harvested on this platform. Tuongeni baadaye. Mimi nataka kuoga. I attend to my duties here and there. Nimewadeliveria hiyo message.
Okay, baada ya kutazama video hiyo ya NYAKO ambacho amekizungumza, of course kinashtusha, kinatisha kidogo kwa mtu ambaye ni muoga, anaweza akaenda akafunga hata akaunti ya TikTok. Although kuna baadhi ya watu wamesema kwamba channel ama akaunti za TikTok ama TikTok yenyewe inamilikiwa na shetani. Sasa sijui mmiliki wa TikTok kweli ni shetani ama ni mfuasi wa shetani ama ni mmoja kati ya mademons. I don't know why people talk like that. I don't know watu wanazungumza hivyo kwa ajili gani. But all in all, lisemwalo lipo na kama alipo laja, kwa sababu tuliona baadhi ya viongozi wa mitandao ya kijamii kama Mark Zuckerberg ambaye sasa hivi tunaona amepanda utajiri mkubwa sana, amekuwa tajiri wa 4 kutoka tajiri wa namba 20 na kitu huko, sasa hivi na namba 4. Anaonekana kufanya kushtakiwa Marekani pale na aombe msamaha kwa sababu amesababisha vifo. Mtandao wa Facebook umesababisha vifo, yani mitandao yake ya Meta imesababisha vifo. Bado pia TikToker, watu walikufa, TikTokers walikufa, so na jamaa kaambiwa na yeye aombe msamaha kutokana na yale ambayo yalitokea. Mimi sina mengi, kama ni ukweli acha tusubiri siku zetu, maana kufa kuliumbwa, kaburi ni matuta. Be simple, be social.
Asante sana, jina langu Jack Special.